He, nimesikia ni siku ya kuzaliwa ya mtu. Inamaanisha kutakuwa kuna pilau eh?
Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Kiduchu. Lakini nafikiri tunaweza kumpa kitu kizuri zaidi ya pilau.
Kitu gani ni bora kuliko pilau ya sherehe?
Safari ya kwenda juu angani, akatalii.
Inamaanisha ataweza kuona jinsi dunia inavyolizunguka jua.
Ndiyo Ngedere. Lakini labda na wewe uende juu angani ili uweze kuelewa zaidi kuhusu kitu gani kinazunguka kitu gani. Tutaonana juu angani Ngedere.
Ngoja, Ngedere juu angani?
Heri ya kuzaliwa ni siku yako leo. Tucheze, tushereke, tucheze, tushereke.
Siku yako Kiduchu leo.
Omba Kiduchu, ni siku yako leo.
Sio lazima uombe kitu sasa Kiduchu, unasikia eh? Unaweza kusubiria wakati ambao unahitaji kitu sana. Hongera sana Kiduchu, umeongeza mwaka mmoja. Na inamaanisha nini? Inamaanisha umemaliza safari nyingine kuzunguka jua.
Ngoja mama ndege, Kiduchu hajawahi kufika kwenye jua.
Sio lazima tufike kwenye jua ili kulizunguka.
He, tutawezaje kulizunguka wakati tupo huku duniani?
Lakini tukiwa huku duniani tunalizunguka jua. Tunalizunguka wakati wote. Tunalizunguka na kulizunguka. Kwa Kiingereza tunasema orbiting.
Orbiting.
Hebu tufanye iliputo ndio jua na mimi hapa ni dunia.
Mbona ufanani na dunia mama ndege?
Ndio maana nimesema, yani ni mfano tu. Tufanye mimi ndio dunia. Umeona eh? Basi dunia inazunguka jua hivi. Dunia inalizunguka na kulizunguka jua kila sekunde na kila dakika ya kila siku.
Wow. Kwa hiyo nasema sasa hivi tumelizunguka jua.
Hatulizunguki haraka hivyo. Inachukua mwaka mmoja kwa dunia kumaliza mzunguko mmoja kulizunguka jua.
Ngoja. Hiyo inamaanisha kila ninapoongeza mwaka mmoja inakuwa nimemaliza mzunguko mwingine kulizunguka jua.
Haswa Kiduchu.
Hongera Kiduchu.
Hongera Kiduchu.
Jamani, tumpigie Kiduchu makofi. Yeah, Kiduchu! Jamani Kiduchu, miaka 12.
Ngoja. Mimi nilizaliwa saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo kusema kweli nitatimiza miaka 12 leo saa 3 kamili usiku. Bado masaa 3 kabla sijamaliza mzunguko wangu wa 12 kulizunguka jua.
He, masaa 3? Mbona mengi sana? Kwa nini tusile hiyo pilau yako sasa hivi? Yaani nina njaa.
Ngedere, ipo wapi hiyo pilau uliyoahidi utatuletea?
Ndiyo.
Na mimi nina njaa.
Subirini basi. Pilau tamu kabisa kutoka kwa Ngedere inakuja sasa hivi.
Oh, chakula eh? Hebu niwalete wanangu.
Lefti? Kwani wewe ni nani? Ila hii sufuria nayo nzito, au bora nipande lifti nini? Haya sawa, twende. Pilau yangu jamani!
Ngedere anaweza kuwa hatarini.
Twende tukamtafute.
Lakini atafanyaje akirudi na hakuna yoyote hapa?
Basi hiyo ndo mpango. Mimi na Baraka tutabaki hapa na kumsubiri hapa.
Wazo zuri Koba. Kibena, Amani, twende tukamfuatilie.
Ngedere!
Ngedere, we Ngedere, Ngedere,
Ngedere! Ngedere!
Uko wapi Ngedere?
Ngedere!
Ngedere.
Ngedere, uko wapi?
Uko wapi jamani Ngedere? Ngedere! Ngedere, subiri!
Ha?
Ona, ameacha pilau yake. Ngedere asingeacha pilau yake kwa makusudi.
Labda amechukuliwa, labda yupo hatarini.
Au labda alipewa lifti. Sio kitu. Watu wanapata lifti kwenye magari na malori kila siku.
Hapana, usipate lifti kwa mtu yoyote ambaye humjui, hata akionekana kuwa mkarimu sana au ana gari au usafiri wa maajabu mzuri. Ujilinde vizuri.
Tumsaidie Ngedere. Unajua kwa nini nipo hivi? Nimeweza kuwa na wasiwasi. Inawezekana rafiki yetu yupo hatarini.
Usijali Kibena, japokuwa sisi ni watoto, tunaweza kusaidiana na kulindana.
Labda Ngedere hakujua kuto kukubali lifti na watu usiowajua. Kama mimi sikujua hili mpaka sasa.
Tukimkuta Ngedere tutamwambia moja kwa moja.
Ah, tutampataje kama tujue amempeleka wapi?
Aha, tumepata dondoo. Chekechea shimoni, mwezi angani. Nadhani hapa ndipo walipokwenda.
Mwezi angani?
Tutamsaidiaje Ngedere kama yupo juu kwenye mwezi? He? Ngoja, mwezi uko wapi?
Ah, acha utani Amani. Mwezi upo juu angani. Ha?
Safi sana. Kwanza tumempoteza Ngedere na sasa tumeupoteza mwezi.
Kama tungepata njia ya kufika angani, nina uhakika tungeweza kuona mwezi. Mwezi hauwezi kupotea.
Na Ngedere anatuhitaji.
Kiduchu, wewe si ndo unaitaka kuwa mnajimu wa angani, au sio? Tuambie basi, tutafikaje angani?
Mnajimu wa kike wa kwanza Afrika Mashariki. Wanajimu hutumia roketi, ila sioni roketi yoyote hapa. Ila
Nini?
Nini?
bado naweza kuomba kitu kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa.
Unafikiri itafanya kazi kweli?
Tujaribu.
Kwa siku yangu ya kuzaliwa natamani tuwe angani. Ha, haisaidii, haikufanya kazi. Wow.
Wow!
Imefanya kazi, imefanya kazi kweli.
Ona dunia! He, na Afrika inaonekana ndogo sana.
Nimekuwa mnajimu kweli.
He, najiona mwepesi kama nyoya. Ona!
Tusisahau kwa nini tumekuja. Inabidi tufike kwenye mwezi na kumwokoa Ngedere kutoka kwa hao wageni wa angani.
Lakini mwezi uko wapi?
He, nilijua mwezi upo juu angani wakati wote.
Na hata mimi pia. Mbona hauonekani?
Inawezekana wageni wa angani wameuchukua hata mwezi.
Bila shaka hatuwezi kuona mwezi.
Hatuwezi.
Hapana, kwa sababu mwezi upo upande mwingine wa dunia.
Upande mwingine,
Ndiyo. Kumbe nilikuwa nimesahau. Mwezi unaizunguka dunia.
Mama ndege alisema hivi vinaitwaje kwa Kiingereza?
Orbiting.
Orbiting.
Ndiyo. Mwezi unaizunguka dunia, mwezi unaizunguka dunia wakati wote. Kwa hiyo, kama hatuoni sasa, itakuwa upo kwenye upande mwingine wa dunia toka tulipo.
Kama mwezi unaizunguka dunia, basi tusubiri hapa na utatufikia sisi.
Hauwezi kuchukua muda mrefu.
Karibia mwezi mzima.
He?
Poleni, ila siwatanii, ni kweli. Mzunguko mmoja wa mwezi unachukua wiki 4 kuizunguka dunia. Ndiyo maana tunaita muda huo wa wiki 4 mwezi, kwa sababu kwenye kila wiki 4 tunaweza kuona mwezi ni mwembamba kabisa na kuona unavyoongezeka kila usiku ukiwa mkubwa zaidi mpaka unakuwa mbalamwezi. Kisha mwezi unaanza kutoka tena na kuonekana mwembamba zaidi mpaka umeonekana kutoka kabisa.
Haya Kiduchu, umetupa taarifa nyingi sasa. Lakini tusishikwe na hofu sasa. Kama mwezi umeshamaliza nusu mzunguko kuizunguka dunia, itabidi tusubiri nusu mwezi tu mpaka mwezi utatufikia.
Nusu mwezi. Ni sawasawa na wiki 2.
Ngedere asubiri wiki 2 bila kula pilau? Haiwezekani kabisa.
Ona hizi.
Nafikiri tumepata njia sasa.
Ona ile!
Mwezi.
He? Una uhakika ule ndio mwezi? Haung'ai. Mimi nimejua mwezi unatoa mwanga usiku, au sio?
Uko sahihi Amani. Inaonekana mwezi unatoa mwanga kuelekea kwenye jua badala ya dunia.
Mwezi hauna mwanga wa kutoa mwenyewe, yaani huakisi miale ya jua kama kioo. Mnashangaa nini? Nilisoma kwenye kitabu changu cha unajimu. Anga ni la ajabu kweli.
Ah, nimeelewa sasa. Sisi tunaona ile sehemu ya mwezi inayopigwa na jua. Miale ya jua inatoa mwanga mwezini ili tuuone kutoka duniani. Lakini kwa sababu mwezi unaizunguka dunia, jua linapiga mwezi kulingana na sehemu mwezi uliopo katika mzunguko wake kuizunguka dunia. Kwa hiyo wakati mwezi unapita katikati ya dunia na jua, jua linapiga ile sehemu isiyoangalia dunia. Ndiyo maana sasa hivi hatuuoni mwezi.
Ah, ndio maana mwezi siku nyingine unang'aa sana. Ni kwa sababu unaakisi miale ya jua tu. Naanza kuhisi jua lipo katikati ya kila kitu.
Tumepata mwezi. Sasa inabidi tumtafute rafiki yetu Ngedere.
Jamani, fikiria tu ingekuwa hivi Kokotoa.
Itakuwa hakuna nguvu nyingi ya mvutano. Mvutano ni nguvu fulani ambayo hatuwezi kuiona, ila tukiruka inatuvuta chini. Huku mwezini mvutano hauna nguvu nyingi, sio kama duniani. Kwa hiyo hauwezi kutuvuta kwa nguvu. Ndiyo maana kuruka huku ni rahisi sana.
Oh.
Lakini nadhani kucheza mpira bila mvutano ingechekesha sana.
Amepiga. Amefunga.
Amedaka!
Inawezekana ni ngedere.
Twendeni basi tukaone.
Ha! Angalia. Ona, yupo pale.
Ah, maskini Ngedere.
Basi mimi naenda kumwokoa sasa.
Ona ukuta mrefu wa shimo. Ukiingia ndani hutatoka tena. Haiwezekani.
Nimepata wazo. Ngedere anaweza kutoroka kwa kuruka. Kama mvutano haumvuti sana chini, anaweza kuruka juu zaidi. Ngedere, ngedere. Psst, ona hapa juu. Ngedere.
Amani, Kiduchu, Kibena, hebu nisaidieni jamani. Hawa watoto wananisumbua kweli, siwezi hata kuuhisi mkia wangu. Wananitolea udenda. Mi siwezi.
Sikiliza Ngedere. Inabidi uruke juu unavyoweza ukitaka kufika hapa. Unaweza Ngedere, unaweza.
Unaweza ngedere, ruka.
Unaweza Ngedere.
Ruka, unaweza.
Ruka, ruka juu.
Unaweza ngedere, ruka juu.
Unaweza Ngedere, unaweza.
Juu zaidi. Inabidi waite watoto wengi zaidi Ngedere.
Hatuwezi kumpoteza mara mbili kwa siku moja.
He, Kibena, Kiduchu, Amani, jamani mko wapi? Saweni tu, hamna shida, msijali hata kidogo. Mi si ngedere tu, peke yangu juu angani.
Ngedere, tusingeweza kukuacha. Tunaweza kusaidiana na kulindana.
Ila kweli sijui hata kwa nini nilikuwa na wasiwasi, ila leo imekuwa siku ndefu kweli. Natamani tu kurudi Kokotoa,
Tupo pamoja Ngedere, na sisi tunataka kurudi pia.
Bado sijamaliza kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
lakini tutarudi vipi sasa?
Tunaweza kutumia hizi roketi. Inabidi tuelekee huku chini. Ha, mimi nilijua Afrika ipo hapo hapo tu, ila sasa sioni.
Jamani, tutabaki hapa milele. Sasa mimi nitaendeleaje kuishi hapa bila pilau na ndizi zangu ninavyozipendaga? Ah, nyinyi jamani.
Tulia Ngedere. Inaonekana dunia inajizungusha. Ona, Afrika inakuja sasa. Tukisubiri kidogo tu nadhani itakuwa mbele yetu.
Oh, naiona sasa. Nafikiri asubuhi inaanza Afrika.
Asubuhi! Jamani, siku yangu! Tumekosa siku yangu ya kuzaliwa.
Usijali Kiduchu, tutasherehekea siku ya kuzaliwa kwako tukirudi tu duniani.
Hujanielewa. Sisi tuko huku angani wakati dunia inalizunguka jua. Yaani nimekosa kukamilisha safari yangu ya 12 ya kulizunguka jua. Sasa itabidi nisubiri mwaka mwingine upite kumaliza mzunguko na kukamilisha birthday yangu.
Labda huhitaji kusubiri. Ona hapo chini. Hapo ndipo tulipokuta shimo na ngedere. Na sasa tupo hapa. Mmeona sasa? Sisi wenyewe tunazunguka mwezi.
Ndiyo, kweli nilisahau. Na ni kitu cha kwanza unachojifunza kwenye kitabu cha unajimu. Kila kitu angani kinazunguka kitu kikubwa kilicho karibu nacho. Inaitwa orbiting.
He, orbiting? Mmenichanganya sasa.
Endelea tu Kibena.
Orbiting ni neno la Kiingereza linalomaanisha kuzunguka kitu.
Aha, orbiting.
Kwa hiyo sisi tunauzunguka mwezi.
Na mwezi unaizunguka dunia.
Na dunia inalizunguka jua. Kwa hiyo muda wote huo tumekuwa kwenye mwezi, bado tumekuwa tunaizunguka dunia ambayo inalizunguka jua. Yee! Bado nimeweza kumaliza mzunguko wangu wa 12 kulizunguka jua.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Mara moja kila siku, mara moja kila siku,
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi,
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka.
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo.
Kwa miaka bilioni 4.6, yeah.
Mwezi, Jua, jua asili ya mwanga. Jua, jua katikati ya kila kitu, linatupa mwanga kila siku. Sayari zote zinalizunguka wakati wote tena na tena.
Kila siku ya kuzaliwa umemaliza mzunguko mwingine kulizunguka jua.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Mara moja kila siku, mara moja kila siku,
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi,
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka.
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo.
Kwa miaka bilioni 4.6, yeah.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Naona Afrika. Ni muda wa kurudi nyumbani.
Ehe, mlienda wapi?
Pilau kwanza, maongezi baadaye. He, jamani mna nguvu.
Ona tu misuli yangu.
Ujue yani bora hata ningeomba nyie mnisaidie kuibeba badala ya kupanda lifti ya wale wageni wa angani.
Kwa hiyo alipata lifti kutoka kwao? Ngedere jamani. Sisi tulijua umetekwa.
Wangeweza kukudhuru, lakini kwa bahati nzuri walitaka ucheze tu na watoto wao. Unajua, usikubali kupewa lifti na watu usiowajua, Ngedere.
Ndiyo, kama ni mgeni kutoka angani au hapa duniani. Kama humjui, huwezi jua kama ni salama au hatari.
Kama mtu usiyemjua anakuuliza unataka lifti, sema hapana tu.
Na kama unahitaji msaada, tuwaite rafiki zako wenye nguvu nyingi sana.
Jamani.
Watoto, jaribio la leo linahusu mfumo wa jua. Mfumo wa jua ni utaratibu ambao dunia na mwezi kuzunguka jua kila siku. Kuna mambo mengi yanayofanya mfumo wetu wa jua uwe wa kipekee katika ulimwengu mzima siku zote. Leo tutajifunza vitu vya aina tatu katika mfumo wetu wa jua: jua, dunia na mwezi. Vifaa vinavyohitajika kujifunza vitu hivyo ni vifuatavyo: penseli, karatasi nyeupe ngumu, bikari au kitu chochote cha kuchorea maduara, mfano kikombe, kikopo na kadhalika, pini ndogo, mkasi au kitu chochote cha kukatia karatasi, na rangi za kuchorea. Kwanza, chukua karatasi ngumu nyeupe na chora maduara matatu kwa kutumia bikari na penseli. Duara la kwanza liwe kubwa zaidi, duara la pili liwe dogo kuliko la kwanza, na duara la tatu liwe dogo zaidi kuliko la pili. Chukua karatasi, kata na fuatisha mzunguko wa kila duara. Hivyo utakuwa na maduara matatu ya ukubwa tofauti. Paka rangi duara kubwa kuliko yote rangi nyekundu. Kwenye jaribio letu, hili litakuwa jua. Duara la pili paka rangi ya kijani. Kwenye jaribio letu, hii itakuwa dunia. Na duara la tatu paka rangi nyeupe pekee. Kama karatasi ni nyeupe, acha kama ilivyo. Na kwenye jaribio letu, hili litakuwa mwezi. Panga maduara matatu kwenye mstari: jua, dunia na mwezi. Weka mezani na chomeka pini katikati kwa kila duara. Unganisha kwa kipande cha karatasi kirefu ili kuweza kushikilia kila duara. Kila siku dunia hujizungusha katika muhimili wake. Inachukua masaa 24 kukamilisha mzunguko mmoja na kusababisha usiku na mchana kutokea. Pia Dunia huzunguka jua, inachukua mwaka mmoja au siku 365 kukamilisha mzunguko wake. Mwezi huzunguka dunia kwa siku 28 kukamilisha mzunguko wake mmoja. Vyote dunia na mwezi huzunguka jua kwa pamoja kila siku na kila wakati. Hivyo watoto, mnaweza kufuatisha jaribio hili peke yenu huko nyumbani au kujifunza mfumo huu wa pekee ulimwenguni. Watoto, kumbukeni kwamba haya ni miongoni mwa mambo mengi yanayofanya mfumo wetu wa jua uwe wa pekee katika ulimwengu mzima siku zote. Asanteni sana watoto wa kujifunza. Tuonane kipindi kingine. Kwaherini.
Hisabati, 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 AI. Hisabati naipenda, hisabati AI. Hisabati ni mikakati yetu, hisabati AI. Nyumba yako imara, hisabati, hisabati AI. Rasilimali zetu kugawana, hisabati AI.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa, hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina, ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa, yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.
Hisabati naipenda, hisabati AI. Hisabati ni mikakati yetu, hisabati AI. Nyumba yako imara, hisabati, hisabati AI. Rasilimali zetu kugawana, hisabati AI.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!